Mheshimiwa Abubakar. Mheshimiwa Abubakar Assenga atafuatiwa na Mheshimiwa Angelina Malembeka. Mheshimiwa Timotheo Mnzava ajiandae.
Shukrani Mheshimiwa Naibu Spika kwa kukumbukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nami nashukuru kwa nafasi ya kupata fursa ya kuchangia katika wizara hii ya TAMISEMI. Na mimi nimpongeze Mheshimiwa Waziri Ummy na naibu waziri wake wote kwa kazi kubwa wanaoendelea kuifanya, na tunaendelea kuwashukuru sana kwa mchango wao kwa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba walau dakika moja nitoe pole kwa wananchi wangu wa jimbo la Kilombero ambako jana kuna mvua ziliendelea kunyesha na mto wetu wa Lumemo ulijaa maji na maji mengine yakamwaga kwenda kwa wananchi. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Jenista kwa ushauri na msaada anaoendelea kutupatia kukabiliana na hali hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, michango mingi tumetoa hapa na michango mingi tunayotoa katika Wizara ya TAMISEMI inataka kutumia tu pesa. Mimi nilikuwa na maoni kwa Mheshimiwa Waziri na wizara kwamba pia waangalie vipaumbele vya kuwekeza kwenye miradi mikakati ya kuzalisha mapato ya halmashauri. Tafuteni fedha katika hiyo bajeti yenu, muwekeze katika halmashauri ambazo zimeandika maandiko, zimequalify kwa kupata hati safi, zimeleta zaidi ya miaka miwili mitatu. Kama halmashauri ya mji wa Ifakara wanasema tukipata soko, mkiwekeza bilioni 5 katika soko, baada ya miaka miwili mitatu zile fedha zitarudishwa, kwa sababu mji wa Ifakara kwa mathalan ni mji ambao una biashara kubwa. Sasa pamoja tunasema mahitaji, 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 lakini wazo langu la kwanza la msingi nilikuwa nataka kuwaomba muwekeze. Kwa mfano sisi tuna andiko letu la kuhusu soko la Ifakara. Soko la Ifakara lenyewe mjini pale, Mheshimiwa Waziri, mvua ikinyesha ni balaa tupu na linakusanya millions of money kwa siku. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunataka zahanati, tunataka hospitali, tunataka nini, lakini pia mnaweza kuweka vipaumbele katika kuchangia miradi mkakati kama vile stendi, soko, kaza wa kaza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mji wetu wa Ifakara una mitaa 33. Nimeona kwenye hotuba yako wa Mheshimiwa Waziri umehitaji hiyo mitaa. Zaidi ya mwaka mmoja mpaka sasa hivi hakuna mtendaji hata huyu wa mtaa. Nimekaa na wenye viti wa mitaa 33 hakuna mtendaji wa mtaa, na barua imeandikwa na mimi nimekumbushia. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa kweli mitaa 33 hauna mtendaji hata mmoja wa mtaa zaidi ya mwaka mmoja, wenye viti wanafanya kazi wenyewe, kwa kweli ni jambo ambalo linakaraisha. Tunaomba tusaidie, na ile barua nitakuletea nakala unisaidie. Pamoja na hizo posho za wenye viti wa mitaa nazo wanazilalamikia sana kwamba zinachelewa. Naishukuru sana serikali kwa kubadilisha kanuni ya mikopo hii ya vijana na walemavu, kwamba sasa tumeambiwa watu watano, mlemavu mmoja anaweza kukopeshwa. Hii ilikuwa changamoto kubwa sana kwa upande wetu. Jambo la pili nataka kuchangia ni kuhusu TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara kwa mfano jimbo langu la Kilombero, sisi kule tuna wakulima wa mpunga na miwa. Barabara zetu zote ili tuzimalize lazima tuweke kifusi, tuchonge, tuweke kifusi, tushindilie zote za jimbo zima. Sasa zamani wanatuambia kwa mfano halmashauri yetu jimbo letu lilikuwa na vifaa vya kufanyia kazi hizo, kwa sababu watu wa TARURA hao ni mainjinia. Kwa nini wizara msione uwezekano wa kununua vifaa vinne tu, wanasema mainjinia, wakivipata katika halmashauri, wakivipata katika wilaya, hata dharura zikitokea za ukarabati wa barabara watafanya. Kwa mfano jimbo la Kilombero tuna milima ina vifusi kibao, mpaka wilaya nyingine zinakuja kuchukua vifusi kutoka kwetu. Tupate greda, tupate shindilia rola, tupate excavator, tupate tipa. Vifaa vinne tukipata kama halmashauri tutaweza mwaka mzima kufanya kutekeleza barabara zetu. Naiomba TARURA, najua imepata bajeti ndogo sana. Kwa mfano kwetu sisi kuna milioni 454. Haiwezi kufanya kazi ya jimbo zima. Lakini pamoja na kuongezewa bajeti, lakini tungewekeza hizo hela. Kwa mfano 1 bilioni tukitengewa, tukapewa greda walau mwaka mmoja na excavator, tutatafuta hata tipa zitachukua kifusi zitaenda kumwagia barabara kwa wananchi mwaka mzima tunafanya hiyo kazi. Mbunge unapewa fedha za jimbo, unaweza kununua mafuta ukaweka kwenye greda ukaenda ukachonga, ukaweka kwenye tipa ukaenda ukamwagia kifusi, wananchi wakaendelea kupata huduma za barabara. Mji wa Ifakara ni mji unaokua kwa kasi sana, kiasi Jumamosi na Jumapili benki hazifungwi. Mheshimiwa, tunaomba hawa TARURA kuna hitajio ya taa za barabarani, watuwekee taa za barabarani. Zile lami za Ifakara mjini zina mashimo, tuongezewe lami. Kwa mfano barabara ya Posta kwenda hospitali ya St Francis, kuna barabara ya CCM zamani kwenda kule kwa Salewa. Hizi barabara tuweze kuwekewa lami. Hapo hapo kwenye TARURA tunaishukuru serikali, tunajengewa na TANROADS barabara ya Ifakara ya Kidatu kwenda Ifakara. Katikati ya hizi barabara kuna stendi kuu, kwa mfano Mwaya, Kidatu na Ifakara mjini. Barabara zile za kuunganisha kutoka barabara kubwa kwenda kwenye zile stendi au masoko ni za TARURA. Kwa hiyo kwa sababu kuna mradi mkubwa wa lami wa kilomita 66.9 ambao utakamilika utatuunganisha na mkoa wa Morogoro, TARURA wachukue pia waunganishe stendi, waunganishe na hiyo barabara kubwa. Mheshimiwa Waziri, naomba niseme jambo moja ambalo kubwa sana tunaomba utusaidie. Na hapa kweli mheshimiwa mimi nitakushika kidogo ushungi. Mgawanyo wa mali katika jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara na halmashauri ya mji wa Mlimba. Sisi ni wilaya ya Kilombero. Tuna jimbo la Mlimba, tuna jimbo la Kilombero. Jimbo la Kilombero lina halmashauri ya mji wa Ifakara na jimbo la Mlimba lina halmashauri ya mji wa Mlimba. Awali paligawanywa mali kata 9 za mji wa Ifakara na kata 26 za jimbo la Kilombero. Baadaye Mheshimiwa Rais akatengua mgawanyo huo, akaiongezea halmashauri ya mji wa Ifakara kata 10 na Mlimba akaipunguzia ikabaki na kata 16. Sasa mgawanyo ulifanyika wakati halmashauri ya mji wa Ifakara ina kata 9. Makao makuu ya wilaya yote yale ya halmashauri ya Ifakara ndio yalikuwa makao makuu ya wilaya, na nyumba za serikali, nyumba za taasisi, nyumba ya mkuu wa wilaya na ofisi zote za serikali. Nimelisema mara kadhaa hili kwamba tunaomba zile nyumba za serikali ambazo ziko Ifakara zitumike na halmashauri ya mji wa Ifakara, kwa sababu halmashauri ya Mlimba ni mpya, imeanza kujenga kila kitu, na juzi serikali imepeleka 1 bilioni kujenga makao makuu ya halmashauri mpya. Sasa hapa na sisi tuanze kuomba hela serikali tena upya, tujenge tena nyumba za serikali na za wakuu wa idara. Hivi Mheshimiwa Waziri, nazungumza na wewe, TAKUKURU wamepangishiwa nyumba ya halmashauri. Mbunge nimetafuta ofisi ya vyumba viwili, naambiwa nyumba zote zinamilikiwa na halmashauri ya Mlimba wakati ziko halmashauri ya Ifakara. Imebidi nimuombe kwa mkuu wa wilaya pale kanimegea kichumba ndio ofisi ya mbunge. Sasa nachokiomba chonde chonde, kwa sababu mnapeleka pesa Mlimba, basi hii halmashauri ya mji wa Ifakara iweze kutazamwa vizuri na ipate hizi nyumba zote zibadilishwe, zifanywe hata tathmini, ikipatikana kama ni bilioni 2, bilioni 3, halmashauri ya Mlimba wapewe pesa hizo, sisi tupewe zile nyumba ziendelee, kwa sababu nyumba ninavyokuambia hivi zina popo, zimekuwa mapoli. Wakati mkurugenzi wa Ifakara hana nyumba, na nyumba kagaiwa halmashauri ya Mlimba ambao ni kilomita 20 kutoka Ifakara. Hii ni serikali moja, lazima kwa kweli tujipange pamoja. Lingine la msingi, Mheshimiwa Waziri, naomba kuchangia kwako ni michango ya elimu ya shule, madawati na viti. Kule tunagombana na wananchi kwa sababu ukienda wanakuplayia video ya Mheshimiwa Magufuli, amemuita waziri wa TAMISEMI na waziri wa elimu kawafokea Ikulu, hataki michango ya shule. Tena wanakuplay, anaplay kabisa, anasema mbunge wewe wa CCM umekuja, angalia Magufuli huyu, apumzike tu kwa amani. Wanachangishwa wapeleke viti na meza, wamemsikia Mheshimiwa Rais anasema michango hataki na mwenye mchango apeleke kwa mkurugenzi. Sasa wananchi wangu pamoja na kwamba hawana sekondari, wanataka sekondari, wanasema walau hii michango ingekuja wakati tunavuna mpunga, sio Januari na Februari tunaenda kulima, tunachangishwa, tunaambiwa 50,000 60, na lazima uje na kiti na meza, usipokuja nacho huwezi kuchangia. Sasa Mheshimiwa Waziri, nakuomba, mojawapo umesema utanunua madawati, utatusaidia madarasa. Katika uongozi wako ukiweza kutatua changamoto hii ya michango utakuwa umetusaidia kiasi kikubwa sana. Utoke ufafanuzi, wananchi wanaruhusiwa kuchangia namna gani, ama serikali inasimamia ile elimu bila malipo, tuambiwe wazi, kwa sababu kuna mkanganyiko. Na maelekezo ya serikali yanatoka kwamba Februari ikifika wanafunzi wote waingie form 1. Mkuu wa wilaya hana budget, mkuu wa mkoa hana budget, anarudi kwa wenyeviti wa vijiji, anaenda kuomba michango tena, ambayo michango hiyo mwanakijiji akitoa mmoja anataka na wenzake wote watoe, hata kama ana uwezo ama hana uwezo. Lingine mheshimiwa, naomba kusema kwenye afya kidogo. Sisi Ifakara tuna hospitali ya St. Francis, ni hospitali ya mission Mheshimiwa Waziri. Hospitali hii mpaka serikali itatuchukua muda mrefu sana, hata kama tunajenga hospitali yetu kuifikia hospitali hii. Hospitali hii ina gharama kubwa, inahudumia jimbo la Mlimba, Ulanga, Malinyi, Kilombero na saa nyingine mpaka Mikumi. Zamani walikuwa wanapewa OC milioni 4, milioni 5. OC sasa hivi imeshuka mpaka 100,000. Umeme wanatumia milioni 10 kwa mwezi, hawajapunguziwa. Tunaomba serikali muiangalie hospitali ya St. Francis ili iweze kupunguza gharama wakati tunajenga hospitali yetu ya jimbo. Jimbo letu lina kata 19, tuna vituo vitatu vya afya. Hivi ninavyozungumza kituo cha Mang'ula, wodi ya kina mama bado ina changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Angelina.